Kwa wananchi, lakini pia na watumishi wa serikali walioko kwenye hizi bandari bubu pamoja na bandari rasmi ambazo zimerasimishwa na serikali kwa ajili ya kupitisha bidhaa kutoka Zanzibar. Lakini pia operation tulioifanya kubwa mwezi wa 12 na kukamata dawa nyingi za kulevya kule Kigamboni pamoja na jijini Dar es Salaam. Wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya wamebadilisha mbinu ya kusafirisha dawa za kulevya. Wengi sasa hivi wanasafirisha hizo dawa za kulevya kutoka Afghanistan na kuzishusha Zanzibar. Wakishashusha kule wanaanza kuzileta na maboti madogo madogo na kuja kuzishusha kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi. Na katika operation tuliyoifanya hii karibuni na katika mahojiano tuliyoifanya, wamekiri kwamba wanashirikiana na walinzi walioko kwenye bandari bubu, walioko kwenye baadhi ya bandari, lakini pia walinzi waliopo kwenye mahoteli yaliyoko kwenye huu ufukwe wa bahari. Wanawasaidia kushusha zile dawa za kulevya, alafu baadaye wanaziingiza na kuzisafirisha na kuziingiza kwenye nchi kavu. Lakini kwenye operation tuliyoifanya, mfanyabiashara mkubwa ambaye tulikuwa tunamtafuta muda mrefu na kumkamata anaitwa Ali Musa Ali, au kwa jina maarufu anaitwa Kabaisa, ambaye yeye ana organize walinzi walioko kwenye mahoteli makubwa yaliyoko kwenye huu mwambao wa bahari, lakini pia na walinzi walioko kwenye hizi bandari. Zile dawa za kulevya anavyozileta kutoka Zanzibar, anakuja usiku wa manane, wanamsaidia kushusha zile dawa za kulevya na kuzisafirisha. Lakini kuna mwingine ambaye anaitwa Mohamed Omari au kwa jina maarufu anaitwa Kima. Yeye pia kazi yake ndio hiyo hiyo ya kuorganize walinzi walioko kwenye huu mwambao wa bahari, hususan walioko kwenye mahoteli na walioko kwenye hizi bandari. Wanaleta dawa za kulevya usiku wa manane, wale walinzi wanawasaidia kuzishusha na wanazisafirisha. Hawa tumeshawakamata na jana tumewafikisha mahakamani na wamefunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Na hawa ni wafanyabiashara wakubwa, hawa niliowataja ni wakubwa, na ndio hizi dawa tulizokamata kilo 767, wao ndio wanahusika na hizo dawa, ambapo tumewakamata kwa nyakati tofauti. Mmoja tumemkamata na kilo 424, mwingine tumemkamata na kilo 332. Kwa hiyo wote hao tushawakamata pamoja na walinzi waliowasaidia kushusha zile dawa, na wenyewe tumewakamata. Na ndio maana tumeona sasa tupite ili tuwajulishe kwamba sasa hivi tuna operation kabambe. Baada ya kumaliza zile mitandao mikubwa ya dawa za kulevya jijini Dar es Salaam ambayo ndio ilikuwa inasumbua na kuingiza dawa nyingi, sasa hivi mtandao hii iliyoibuka kutoka upande huu wa pili tunahakikisha na wao tunachukua hatua. Lakini pia sasa hivi tuna mashirikiano mazuri na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya Zanzibar, tunafanya na bara. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya hakuna watakakotokea na pia hawatapumua, na tutahakikisha wote tunawakamata na wote tunawachukulia hatua. Kwa hiyo tutoe wito tu kwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya watafute biashara nyingine ya kufanya. Sasa hivi tunashirikiana vizuri na Zanzibar, kwa sababu mwanzoni ulikuwa ukiwakamata huku wanakimbilia Zanzibar. Wakikimbilia Zanzibar wanafanyia biashara zao wakiwa Zanzibar. Na hawa wote tuliowakamata ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya kutoka Zanzibar. Na pia wenzetu wa Zanzibar tushawasiliana nao, mali zao zilizoko kule Zanzibar wanazifuatilia na zote zitataifishwa, zitakuwa mali ya serikali. Lakini pia mali nyingine zilizoko huku bara na zote tutazifuatilia, tutahakikisha kwamba na zenyewe zinakuwa tunazitaifisha zote. Kwa hiyo ushirikiano huu kati ya Zanzibar na bara ni mzuri, na tunahakikisha kwamba sasa hivi wafanya biashara hakuna pa kukimbilia, tofauti na mwanzo walikuwa wanakimbilia Zanzibar. Lakini pia kuna wafanyabiashara ambao wamekimbia nchi, wengine wako Msumbiji, wengine wako Afrika Kusini, wengine wako nchi mbalimbali za nje huko. Wote huko tunawatafuta. Na juzi kuna mmoja tulikuwa tunamtafuta, tumeshirikiana pia na mamlaka nyingine, tumemkamatia Ethiopia. Nasikia mmemsikia ametangazwa, yule ni mfanyabiashara mkubwa wa dawa za kulevya, ni mmojawapo wa mtandao mkubwa wa kokeni ambao tuliukamata mwezi wa kwanza na tukatangaza. Juzi Januari tulitangaza yule mfanyabiashara mkubwa tuliyemkamata ambaye anaitwa Horohoro. Huo ndio mtandao wake na wale ndio wale punda wake ambao ndio wanasafirisha dawa za kulevya kwenye nchi mbalimbali. Ndio hao mmojawapo ambao tulikuwa tunamtafuta na tumemkamatia Ethiopia. Na kwa hiyo tuwahakikishie Watanzania hizi operation ni kabambe, na sisi hatutarudi nyuma, hatutamuonea mtu, lakini hakuna ambaye atapona katika hizi operation. Yoyote anayefanya biashara dawa za kulevya hakuna ambaye atabaki salama.
Kwanza moja, tunakiri kwamba eneo la fukwe ni kubwa sana, kubwa sana, na hizi bandari bubu tunazozizungumza ni kama kiumbe vile. Leo utarasimisha hapa Mbweni, kesho watatoka hapa wataenda kutafuta eneo lingine kule, ukiongeza nguvu nao wanatafuta eneo lingine. Lakini kwa wafanyabiashara wale ambao wapo royo kwa serikali hii wanapita kwenye maeneo haya ambayo sisi tumerasimisha.
Kwa hiyo wito wangu na mimi naendelea hapa hapa ambako kamishna ameeleza kwamba lazima tuwe wazalendo kweli. Kila mmoja anafahamu kabisa madhara makubwa sana ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo biashara hiyo lazima kila mmoja aone namna anavyoweza kupambana nayo. Lakini mbili, magendo. Magendo yamekuwa makubwa sana. Makubwa sana. Unawawekea facility hapa, maana una taasisi zote. Ukirasimisha eneo kama hili likapata GN, unaweka taasisi zote TRA, TBS, wakala wa vipimo na TPA. Lakini sasa kama watu hawaji kutumia hapa, ndio hizo juhudi anazosema kamishna, lazima tufanye zile doria kwenye fukwe hizi ili kupambana na hayo magendo. Sasa swali ambalo umeniuliza ni kwamba mnachukua hatua gani? Zinahitaji uwekezaji kwa kweli, lazima tukiri uwekezaji unahitakiwa mkubwa. Unaweza ukafanya mifumo yako yote hapa, alafu kama mtu hawezi kutumia hapa, mwenye nia mbaya anaenda kule, ndio huyu ambaye lazima tupambane naye kwa nguvu moja. Lakini tuendelee kuwa wanasihi hawa sasa ndugu zetu ambao wanatumia bandari hii na jamii yote inayozunguka hizi fukwe, lazima letu liwe moja. Lazima letu liwe moja. Kama kuna magendo, kuna madawa, lazima mawasiliano yafanyike haraka sana kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha hilo jambo alitokee. Sisi tutaendelea kuboresha kwenye zile bandari ambazo zinaendelea kurasimishwa. Hapa ina GN tayari imerasimishwa, Kunduchi kadhalika. Ni kweli lazima wote sasa, sio bandari peke yake, taasisi zile zote zinazohusika na masuala ya forodha zikae, ziweke watu wake kwa pamoja, na vyombo vya ulinzi na usalama pia lazima vikae katika maeneo hayo. Kwa kufanya hivyo, nadhani tunaweza kupambana. Dapoti pale mambo mazuri, kwa sababu kuna mifumo mizuri kabisa. Ndio maana kila siku watu ni kama wanajaribu vile, ngoja leo nipitishe kilo 3 za nani za bangi, lakini unaona tunavyokamata kwa sababu kuna scanners za kisasa na mifumo kama hiyo. Lakini kwenye maeneo kama haya, kadiri tunavyoendelea kurasimisha, ndio naye tutaiwekea mifumo hiyo. Lakini kama nilivyosema, ni uwekezaji mkubwa, uwekezaji mkubwa kabisa, lazima uwe kwenye mioyo yetu, sio kwamba nchi hii ya kwetu tusifanye hichi kibaya. Hilo ndio kubwa, ndio elimu hii ambayo tunapita kueleza. Wale watendaji wetu lazima wazalendo, wale wanaokabidhiwa nyakati za usiku lazima msikie haya. Madawa kweli, kuna mafriji mtu anatumbukiza humo, kuna mtu analeta ma TV chakavu anatumbukiza humo. Lazima tufanye ukaguzi humo ndani kwa hatua hizi hizi ambazo bado hatujapata hizo skana. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wote, kwa pamoja lazima tuungane kupambana na hii hali.
Mwarami Kitwana ni mmoja wapo mwananchi wa Mbweni, na swala kama ile aliyosema kamishna, pia kwanza inabidi tumpongeze kutokana na hamasa, na hizi mara nyingi sana zinakuwa changamoto sana. Swala la hamasa, swala la hamasa linakuwa katika serikali yetu ni changamoto. Leo hii mimi nasema kwanza nampongeza, anafika maeneo kama haya, anatoa hamasa tu la swala la ushirikiano. Tuseme kwa upande wetu sisi kama kata yetu hii ya Mbweni, tupo katika ulinzi mkubwa sana swala hili la madawa ya kulevya, kwa sababu kwanza hatuna asili nalo. Mbweni kama Mbweni hatuna asili na masuala ya madawa. Sisi watu wa Mbweni kazi yetu kusubiri bandari, tushushe mizigo yetu, tufanye kazi zetu. Lakini leo hii imekuwa changamoto pia tumepata kubwa sana. Pia tutaendeleza kukaa na watoto wetu, kukaa na ndugu zetu, pia kuwapa hamasa swala la madawa, ili wawe kama atatokea mtu yoyote, kama usiku mchana, awe ni askari na awe na wivu kwa katika nchi yake. Yeye ni mmojawapo, ni mlinzi mkuu katika nchi yetu, kwa sababu dawa hizi zinatokomeza sana watoto wetu na zinawaumiza watoto wetu. Na la pili, kama Zanzibar inatoka Zanzibar, Zanzibar kuna bandari na sijui hili ni mkurugenzi nimuulize, kwani kuna tofauti gani serikali ya bara na ya Zanzibar? Kwa sababu na wao pia lazima wawe na uchungu. Kwa nini hawana uchungu? Wanaliachia hili swala linakuja kutuumizia watoto wetu.